Masau, kwema?
Sana tu.
Mbona sana tu.
Si unaiona hata sura yenyewe ina furaha.
Furaha imeletwa na nini hiyo?
Sisi tunashukuru kwamba Mungu ameendelea kuwa nasi, ametupa afya, anatusimamia, anatuongoza, mambo yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa katika muonekano huo, sasa utaanzaje kununa? Si lazima ufurahi tu kwa sababu Mungu amekusaidia katika mengi na mambo yako yanakwenda sawa sawa.
Na uwanja unazidi kupendeza mashallah.
Sio kupendeza tu, unapendeza na unavutia sana. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo kwa sasa kwa Tanzania ni bora sana. Meja Jenerali Isamuhyo, tunahitaji uwe uwanja wa mfano, si tu Tanzania, Afrika. Ndio sababu hata watu wa kafu wanapokuja kuukagua wanaukubali kwamba ni uwanja mzuri. Kwanza ni nyasi asili, si nyasi bandia. Lakini ukiangalia namna pichi ilivyo, ukitazama na usipokuwa makini, unaweza ukadhani kwamba ni nyasi bandia.
Kweli.
Lakini ukiingia kwenye maeneo mengine, dressing room, majukwaa hasa VVIP, mariwatoni, huko kote unaweza ukastaajabu.
Kuko vizuri sana.
Kila eneo unalokwenda unatamani uendelee kukaa. Hata ukienda kwenye mariwato utatamani uvute supu yako uje utafune chapati ukiwa pale, wakati huduma hiyo nyingine inaendelea. Ni eneo ambalo liko vizuri mno. Ndio sababu nikakwambia tunahitaji huu uwanja uwe miongoni mwa viwanja bora, si tu Tanzania, Afrika. Na hiyo inawezekana, na tayari harakati unaziona na unauona uwanja wenyewe namna ulivyo. Yeah.
Uzuri sasa hivi hamkodi uwanja.
Sasa katika hali hii utakodije uwanja? Tunabembelezwa sisi watu wakodi uwanja kutoka kwetu. Hizo nyakati sisi tumeshatoka huko. Saa hizi tunatazama mambo mengine. Tunatazama namna tu ya kuimarisha kikosi ili uwanja huu unapotumika na namna ulivyo bora, kikosi kiendane na uwanja wenyewe ulivyo. Lakini hilo pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa miongoni mwa vikosi vinavyozungumzwa na Watanzania kwa ubora wa kucheza mpira ni pamoja na JKT Tanzania. Unaweza ukaona hapa katikati matokeo hayakuwa mazuri sana, jambo ambalo lilikuwa linawasikitisha wengi. Kwa nini inakuwa hivi? JKT Tanzania inapocheza, kila Mtanzania anayefuatilia soka huwa anapenda sana kutazama na kuulizia ni nini kimetokea. Hii yote inaonesha ubora wa JKT Tanzania. Yeah.
Sawa, umezungumzia ukasema kwamba mnasumbuliwa, watu wanatamani kweli kweli uwanja wenu. Kwenye hizi timu ambazo hazina uwanja mpaka sasa hivi, hizi za Kariakoo au zimeomba kutumia huu kama uwanja nyumbani?
Wewe wasema, lakini ninalojua ni kwamba zipo timu ambazo zimeleta maombi ya kutaka kutumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani, na baadhi tulishawajibu. Majibu tuliyowapa wanayo na wanajua tuliwajibu nini. Lakini kwa hakika kizuri kinajiuza, na huu uwanja kwa sasa unajiuza, wanautazama watu mpaka mataifa ya nje huko. Wanasema ile ni Meja Jenerali Isamuhyo iko Mbweni. Na raha ya hapa ndo kama hiyo, VVIP uko kigorofani, na imetengenezwa kwa ustadi na umahiri wa hali ya juu. Ukiwa pale ni raha, unapigwa kibaridi cha bahari. Upande huu wa kaskazini huku, ukiwa pale unaona kuna zoo hapo, wanyama wanazurura zurura, na waona wako hapo, unatazama, yani unafanya utalii.
Unawatizama ukiwa Meja Jenerali.
Hapa ukiwa una mambo matatu unayafanya. Ndani ya pichi unaangalia kichapo cha kizalendo kikiendelea. Kaskazini huku unaburudika na wanyama, wanyama wa porini.
Kuna wanyama hapo wa kila aina, ukiwataka utawapata. Alafu upande huu na upande huu ukitazama unakutana na bahari, unaona samaki wanarukaruka huko baharini. Kwa hiyo ni raha tupu ukiwa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini ukitazama mandhari yake kwa ujumla unasema kweli hapa nimefika.
Sasa hivi maji hayatuami hapa, maana nakumbuka mechi na Yanga iliahirishwa hapa.
Miundombinu imeboreshwa. Mifereji imechimbwa japo uioni, lakini iko chini kwa chini ya kutosha kabisa ya kusafirisha maji. Pichi yake kuna namna ilivyotengenezwa kwa maana kwamba maji yakianguka yanatembea, yanafuata mkondo kuingia kwenye mifereji. Kwa hiyo huwezi ukakuta uwanja huu umetengeneza tope hata kama mvua ikinyesha ya ukubwa kiasi gani. Iwe ya mawe, iwe ya nini, bado uwanja utaonekana katika hali ya kuchezeka zaidi. Yeah.
Sawa, nilipenda zaidi hapa kuzungumzia uwanja kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na Masau Bwire, wewe ni mtu wa mitandao sana, bila shaka unaona. Walikuwa kule Azam Complex, Simba alikuwa zake KMC, lakini Yanga amemfuata huko huko KMC. Wanasema kwamba kwa lugha nyepesi wahenga wanakuambia watu wanagombea ndizi wakati mgomba si wao.
Tunawakaribisha wakiwa tayari waje tuzungumze, basi tukiridhiana wanaweza wakautumia uwanja huu ulio bora kuliko viwanja vingine vyovyote. Na kikubwa unajua chako ni chako tu. Ukiwa na cha kwako masimango simango haya hayapo. Unafurahi na unaweza ukautumia. Kwetu sisi kwenye timu za mpira wa miguu, unapokuwa na uwanja wako kama hivi, muda wowote unaoamua kwamba sasa nifanye mazoezi, kesho nifanye hiki kwenye uwanja wangu, unafanya. Lakini hivi viwanja vya kukodi kodi hivi, leo utaambiwa una matumizi mengine. Kwa hiyo kama ulikuwa na programu ya mazoezi unaanza kutafakari sasa mazoezi nikafanye wapi. Kwa hiyo hiyo tu inaweza ikakupunguzia pia namna ya ubora wako katika kile ulichokuwa umekusudia na umekipanga kutokana na programu hizo kukatishwa kwa sababu tu uwanja ambao ulikuwa ndio utumie kwa ajili ya mazoezi una matumizi mengine na wenyewe. Kwa hiyo hizi timu ambazo tupo kwenye mpira na tunahitaji kuendelea kucheza mpira, tukiwa na viwanja vyetu kama hivi itapendeza na inawezekana. Ni kuamua tu na kuweka mikakati, tufanyeje ili tuwe na uwanja, na tukafanya kwa vitendo, si kwa maneno. Viwanja watapata na watacheza na thamani yao itaongezeka. Na huo ndio tunasema uwekezaji katika soka, na huo ndio ukubwa katika soka. Ukubwa wetu uwe katika matendo, usiwe ukubwa tu wa kutamka sisi wakubwa, si wakubwa, alafu uwanja huna.
Unakodi uwanja na mnagombania.
Hilo wasema wewe, isipokuwa mimi nawashauri tu kwamba
Si tumeona mpaka wameenda kufagia.
hilo la kwao, lakini mimi kikubwa tu ushauri wangu ni huo kwamba wakifanya jitihada, wakishikamana, wakiungana, wanaweza wakajenga uwanja. Waje tuwape ushauri namna ya kujenga, mnafanyaje? Tuna watu makini hapa, watu ambao wana elimu, wana taaluma. Wape ushauri ili waone nini ambacho wanaweza wakafanya ili kupata uwanja ulio bora kama Meja Jenerali Isamuhyo. Yeah.
Unausifia sana uwanja, bila shaka mko vizuri, na kama vile ambavyo awali umezungumza kwamba zikitajwa timu ambazo zina wachezaji wazuri, JKT Tanzania ni kweli na mimi nakiri hivyo, huwa inatajwa, lakini kwa msimu huu mbona kama mmeanza tofauti Masau, na msimu uliopita mmecheza playoff.
Sisi mpaka sasa tuna mechi 9 na tuko nafasi ya 11.
Ndio, mmeshinda mbili tu.
Ni kweli lakini mimi nikuhakikishie kwamba Hamadi Ali ni kocha makini na anajua kufundisha. Siku moja njoo shuhudia namna anavyofundisha mpira. Huwa watu wakija kuangalia mazoezi hawatoki, wanakaa tena kwa umakini sana wakitazama namna ambavyo mwalimu Hamadi Ali anafundisha timu yake, na anajua kwamba mechi inapoendelea timu yake imezidiwa wapi, afanye nini, Arekebishe kipi ili mambo yaende vizuri. Mimi nakuhakikishia huko tunakokwenda, tunakwenda kufanya vizuri kutokana na timu yetu ilivyo nzuri. Hizi changamoto za kawaida hapa katikati haziwezi kudumu siku zote. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu akiona unatafuta, unaomba, una kila namna unavyofanya kupata jambo fulani, Mungu huwa anatia tiki, anabariki. Sasa kwa sababu sisi tuko katika hali hiyo, nina imani Mwenyezi Mungu atatubariki na tutafika kule ambako tunakotaka kufika. Yeah.
Masau, mpaka kucheza mechi 9, ni mechi ipi ambayo unaikumbuka ilikuwa ya jasho na damu kweli kweli?
Mechi tumecheza mechi 9, na katika ligi mechi zote huwa zinakuwa katika hali ya ushindani. Hakuna mechi ambayo unaweza ukaidharau, hakuna mechi ambayo unaweza ukaipuuza. Ila tu niseme tulicheza pale Azam Complex mechi dhidi ya Yanga. Ni mechi ambayo tulipoteza 2-0. Tukifungwa goli zote hizo mbili katika kipindi cha kwanza, na wakati huo tukiwa tunacheza pungufu baada ya golikipa wetu kupewa red card kwa kudaka mpira nje ya 18, na kazi ilionekana. Vijana walipambana, vijana walionyesha uwezo. Ni moja ya mechi ambayo ilikuwa nzuri, ni moja ya mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini ni moja ya mechi ambayo ilionyesha kwamba JKT Tanzania ni miongoni mwa timu bora katika soka la Tanzania. Yeah.
Sawa, na kukaa na wachezaji hao, tunaona mnao wachezaji ambao ni wazoefu katika ligi kuu. Kitu gani ambacho kikubwa mnawaambia ili kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yenu ambayo mnataka kama timu?
Mimi nashukuru kwamba ni wachezaji wazoefu, wapo kina John Raphael Bocco, kina Shiza Ramadhani Kichuya, kina Ndemla, kuna Hasani Dilunga, wengi wapo wamecheza timu tofauti tofauti huko. Sasa uzoefu wao kwanza wanajitambua kwamba tunapoingia uwanjani kucheza nini tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo sisi kwa ujumla ni kuongeza tu hamasa kidogo. Jamani, tuko nyuma yenu. Ninyi mnaingia humo kupambana kwa ajili ya JKT. Tunahitaji matokeo mazuri. Na kweli vijana kwa sababu wanaelewa kwamba tunapokuwa uwanjani humu sisi ni kufanya nini, wanafanya kazi kubwa kweli kikamilifu. Na wao wenyewe mle uwanjani wanatumana, wanaelekezana, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na hicho ndicho ninachokuambia kwamba huko tunakokwenda kwa hakika kichapo cha kizalendo hakitaepukika. Yeyote ajaye na yeyote tutakayemfuata hata kiepuka kichapo cha kizalendo. Kwa sasa lengo letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri na hatimaye ligi hii inapomalizika tuwe tuko katika nafasi na malengo yetu yawe yametimia.
Mwenendo wa ligi unauonaje?
Ligi ni ngumu. Ligi na ushindani. Hakuna mtu kusema mimi sifungwi. Na sijui, sidhani kama kuna timu ambayo haijafungwa.
Mpaka sasa zote tayari
Basi hiyo ndiyo ligi. Hakuna timu ambayo inasema mimi nipo kwenye ligi na sitafungwa. Sasa ukiona ligi ya namna hiyo, basi ujue ndo heshima ya ligi. Ligi ina ushindani, ligi ni ya mshike mshike, ligi ni ya vuta ni kuvute. Hakuna mtu kwenda uwanjani akisema mimi nakwenda kushinda. Anayekwenda katika hali ya namna hiyo basi anaathirika, anadhalilika na matokeo yake anajiona fai. Kwa hiyo kwa kweli ligi ni ngumu. Ligi ina msisimko na ligi ina hamasa yake. Mimi nishukuru tu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuisimamia hii ligi, iendelee kujengeka katika ubora na izidi kuwa bora zaidi. Sasa hivi tuko nafasi ya 6 kwa ubora Afrika. Nadhani siku zinavyokwenda ndivyo hivyo ligi yetu ninavyoiona inakwenda kuwa bora, na hatimaye usishangae tukawa kwenye 3 bora katika ligi Afrika.
Hapo sasa nilijua JKT Tanzania.
JKT Tanzania, unaona kazi ngumu kuwa miongoni mwa timu tatu bora Tanzania.
Hakuna maajabu.
Inawezekana, na ndio mikakati tulionayo hiyo, kwamba tuwe miongoni mwa timu bora chache JKT Tanzania, na inawezekana.
Hongereni kwa upande wa JKT Queens, mnafanya vizuri sana Masau Bwire. Kila siku tunapokutana tunazungumza hilo na tunaona hata kwenye mitandao inazungumzwa ndani na nje ya Tanzania.
Nina mkakati maalum wa kuzungumza kuhusu JKT Queens na waandishi wa habari, nini mafanikio yake. Kuna wengine hawajui, kuna wengine wanahoji. Nadhani hawajui JKT Queens kwamba ina ubora na mafanikio kwa kiasi gani. Sasa hilo ndilo linalonituma kwamba nizungumze na wanahabari kwa pamoja kuwaelezea mafanikio ya JKT Queens kwa sasa katika bara letu hili la Afrika. Kwa hiyo ipo siku dada yangu, usiwe na haraka, haraka haraka ina baraka. Nitaizungumzia JKT Queens ili Watanzania wajue, lakini kwa sasa waelewe tu kwamba JKT Tanzania sasa hivi inazungumzwa kidunia katika ubora, inaingia kwenye rank za dunia. Timu pekee katika ukanda huu wa CECAFA ambayo imeshafika mbali katika soka la wanawake. Kwa hiyo hilo nitalizungumza wakati wake ukifika.
Sawa, kabla sijalisahau hili Masau Bwire, katika kipindi ambacho mlikuwa bado hamna uwanja wenu hapa kwenye kukodi viwanja, nakumbuka mlikuwa mnasafiri mpaka kutumia uwanja wa Lake Tanganyika, mlienda kucheza kule na Yanga Sports Club. Ishawahi kutokea mkakutana na hali ambayo haikuwapendeza, pengine kuzimiwa taa, mara mambo hivi, mambo ambayo pengine alikuwa anataka kudhoofisha timu kufanya vizuri?
Sisi tumetumia viwanja vingi kama uwanja wetu wa nyumbani kabla ya matumizi ya uwanja. Tumekuwa pale CCM Kambarage Shinyanga, na walitupokea vizuri sana. Wananchi, chama cha mpira wa miguu Shinyanga, serikali. Ilikuwa inafika wakati mkuu wa wilaya kipindi hicho alikuwa anatuita, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunakwenda kwenye mechi, tunafanyaje, mkuu wa mkoa, katibu tawala, kwa maana kwamba walituona sisi pale ndipo nyumbani. Kwa hiyo lazima watupe ushirikiano uliojitosheleza. Kule Lake Tanganyika tuliomba kutumia ule uwanja katika mchezo mmoja dhidi ya Yanga.
Nakumbuka ulikuwa Ruvu Shooting kipindi kile.
Tulikuwa Ruvu Shooting, tukautumia ule uwanja tukacheza na Yanga na tukapoteza kwa goli moja ambalo pia lilileta shida shida. Goli ambalo kila mmoja alisema ni goli la kimagumashi magumashi hivi. Kote huko tulikuwa tunapokewa vyema, lakini JKT Tanzania tulivyotoka kule CCM Kambarage tulienda Azam Complex, tulicheza mechi kadhaa pale kama uwanja wetu wa nyumbani. Hatukuona shida, hatukuona changamoto. Tulicheza tu katika hali ya amani, katika hali ya ushirikiano na mshikamano mkubwa.
Na mlicheza jioni.
Nyakati zote tulipokuwa pale tulikuwa tunacheza usiku.
Hamkuwahi kuzimiwa taa wala mwanga kupunguzwa.
Sijui kwa kweli. Hilo sijui na sina maelezo nalo, lakini sisi tulicheza mpira katika hali ambayo mpira unaruhusiwa kuchezwa.
Sawa, Masau Bwire, zungumza na mashabiki wa JKT Tanzania lolote.
Mimi niwaombe tu mashabiki, wadau wetu, Popote pale walipo ndani na nje ya nchi, kwanza niwape taarifa, vijana wetu wanaendelea vizuri na wameanza mazoezi, na mimi niseme wako tayari kwa mapambano. Pili, niwaombe waendelee kushirikiana nasi, watuombee dua njema. Mwenyezi Mungu huwa ni wa kwanza kwa kila jambo, na tunapomuomba kile tunachoomba, basi maandiko yanasema tutapewa. Sasa watuombee dua njema kwa maana ya matokeo chanya, na kwa uwezo tulionao vijana wetu wanavyopambana uwanjani na maombi ya mashabiki wetu, Mungu aweze kutupatia. Niwaeleze tu kwamba tumejipanga, kila ajaye na kila tunayemfuata kichapo cha kizalendo hakiepukiki.